A'udhu billahi minashaitani rrajim. Bismillahi rahmani rahim. Awwalu ma nastaftihu maqala bidhikri alhamdi rabbina ta'ala wa nas'alu llaha lana al-i'ana fima tawaffayna min al-ibana. Thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'd, mustami'una al-kiram, ikhwa ndugu zangu, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma na amani zake subhana subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye ametumwa kwetu sisi kwa sifa nyingi sana alizopewa naye subhanahu wa taala, pale Mwenyezi Mungu alipomsifia akisema wa innaka la'ala khulqin adhim. Ikhwan, ndugu zangu, ama kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala, leo tutaelezea homoni ya kiume inaitwa testosterone. Jana tulikuwa tunaelezea homoni ya kike inaitwa estrogen. Sasa leo tunamwangalia mwanamume, homoni yake ya kiume ipoje na ikipungua kwake yeye inakuwaje katika hali za namna hiyo. Biidhnillahi tabaraka wa taala. Baba yangu, kaka yangu, nadhani hii ni mada nyeti sana kabisa wewe kuisikiliza. Hapo ulipo, tegesha redio yako na uweze kusikiliza mazito na matukufu yake Allah tabaraka wa taala aliyowekeza katika mwili wako bila wewe mwenyewe kujitambua nini kinachoendelea ndani ya maungo yako. Lakini kabla sijaanza, nipende kuambia kwamba hii ni wiki ya pili ya tiba maalum ya viungo vya kiume na viungo vya kike, yani via vya uzazi vya kiume na via vya uzazi vya kike, ambavyo vyote hivi tunaenda kutibia ndani ya nyumba ya tiba na dua kwa sadaka ndogo sana ya shilingi 10,000 kwa idhini yake tabaraka wa taala. Ni sadaka ndogo sana ambayo nimejitolea mimi mwenyewe Sheikh Hamis Suleimani ili iwe kwako pia ni zawadi kwa muda huu wa wiki hizi mbili, ambapo ikiwa nje ya hapo hiyo unaipata kwa sadaka ya shilingi 80,000 ili kwenda kupata suluhisho la tatizo lako. Kwa hivyo chukua hatua za maksudi kwamba siku ya Jumamosi na siku ya Jumapili uweze kuja kupata hii tiba maalum ya via vya uzazi kwa mwanamume na kwa mwanamke. Kwa sadaka ya shilingi 10,000 unapata dozi nzima ya chupa 5 ambayo utaenda kuitumia ndani ya siku 15 kwa idhini yake subhana subhana. Tunapatikana maeneo ya Ligula B, barabara ya Unyota, jirani na Amigo. Hapo ndipo nyumba ya tiba na dua inapopatikana. Au waweza kuwasiliana na mimi Sheikh Hamisi Suleimani kwa namba ya 0713 43 98 91, 0713 43 98 91, au kwa namba ya 0758 67 85 52, 0758 67 85 52. Ikhwan, ndugu zangu, ama leo tunaongelea homoni ya testosterone, na kumbuka tiba zetu hizi zinamhusu Muislamu, Mkristu, almuhimu wewe ni mwanadamu na unatakiwa upate tiba, basi hatuna ubaguzi katika hilo, katika hali ya namna hiyo. Nianze kwa kusema kwamba naqsi hormone testosterone inda rijal, upungufu wa homoni ya testosterone kwa wanamume. Na darsa hili limeandikwa na mwanachuoni Dr. Ibn Sina. Ibn Sina kaeleza katika mapana yake, kaeleza katika hali ya namna hiyo. Mwanachuoni anaanza kwa kusema haya yafuatayo: kaifa taarifu annaka tuani min inkhifadi mu'di hormonu testosterone. Wewe baba yangu, kaka yangu, utajitambuaje ya kwamba umepungukiwa na homoni ya testosterone kwako wewe? Basi kama utakuwa hujui au unalijua kwa faida zaidi, tunasema ilaika a'rad naqs hormon testosterone 'inda rijali fil ati, yale ambayo yatakao kujulisha kwamba umepungukiwa na homoni ya testosterone ni kama jinsi ifuatavyo. Tunasema ya kwamba yuadu testosterone ahadu ahamu hormonati ad-daruriyya at-tanmiyati alwadhifat aljinsiya adh-dhukur. Mwanachuoni anasema homoni ya testosterone Ni moja ya homoni muhimu sana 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 katika afya na mwili wa mwanamume. Ni homoni ambayo ni ya lazima katika mwili wa mwanamume kwa ajili ya kukuza wadhifa, yani ule uwezo, kukuza uwezo wa kijinsia wa mwanamume. Ni muhimu sana kukuza uwezo wa kijinsia kwa mwanamume. Sasa mwanamume ili awe na uwezo wa kijinsia, wa kukuza uwezo wa kijinsia kwake yeye, ni muhimu sana mwanamume huyu ajiangalie na kujichunguza ya kwamba anahakikisha homoni ya testosterone kwake inapatikana vilivyo kwa idhini yake tabaraka wa taala. Kwa hiyo wanasema mwanachuoni, wayatimu intajihi fil khisiyatain. Lakini pia mtu mwingine hawezi akajua kwamba testosterone inapatikana wapi. Testosterone hormone hii yako wewe mwanamume ya kiume inazalika na kukuzwa, tusema inazalika katika khisiyatain. Khisiyatain ni korodani. Yani korodani ndiyo kiwanda cha kuzalisha homoni za kiume katika hali ya namna hiyo. Jana tuliona kwamba homoni ya kike inazalika katika mfuko wa mayai, ndiyo homoni yake ya kike mwanamke inazalika huko. Sasa kwa mwanamume homoni yake ya kiume inayoitwa testosterone inazalika katika korodani. Angalia uumbaji wa Mwenyezi Mungu, subhanallah. Kwa hiyo tunasema wa huwa mas'ul an intaji hayawanati almanawiya wa dhuhur as-sifat al-jinsiyya ath-thanawiyya 'inda dhukur. Lakini pia homoni hii ya kiume ndiyo huwa al-mas'ul, ndiyo ambayo iliyoshika nyadhifa muhimu sana sana ani intaji hayawanati almanawiya, kwa kuweza kumfanya mwanamume awe ni mzalishaji mzuri wa sperms au mbegu za kiume. Mwanamume awe ni mzalishaji mzuri wa mbegu za kiume. Wa dhuhuru sifati aljinsia, na pia kuonekana kwamba ni mwanamume shababi, mwanamume wa ukweli. Lazima homoni ya testosterone kwake ifanye kazi katika hali ya namna hiyo. Kwa hiyo wanamume ambao tunasema mbegu zao za kiume zinazokuwa ni dhaifu dhaifu, sio mbegu imara, mikia yake imekatika katika, hazina uwezo wa kuogelea na kusonga mbele mpaka kuja kukutana na yai la mama, huyu tunasema ya kwamba ana tatizo la upungufu wa homoni ya testosterone. Ndio maana na sisi Nyumba ya Tiba na Dua tukasema siku ya Ijumaa mosi na Ijumapili yake ndio siku muhimu sana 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 kwa kwenda kutibia via vya uzazi kwa mwanamume, kwa kwenda kutibia via vya uzazi kwa mwanamke, ambavyo kila mmoja kwa namna yake atapata dozi ya chupa 5 na ataenda kutumia ndani ya siku 15 kwa sadaka ya shilingi 10,000 tu kwa idhini yake tabaraka wa taala. Kwa hiyo mama kama atakuwa anasumbuliwa na PID atapata chupa 5, dozi ya chupa 5. Mama akiwa anasumbuliwa na shingo ya kizazi atapata dozi ya chupa 5. Mama akiwa anasumbuliwa na mirija ya uzazi atapata dozi ya chupa 5. Baba akiwa anasumbuliwa na tatizo la nguvu za kiume atapata dozi ya chupa 5. Baba akiwa anasumbuliwa na tatizo la korodani atapata dozi ya chupa 5. Baba akiwa anasumbuliwa na tatizo la homoni ya testosterone atapata dozi ya chupa 5. Mama akiwa anasumbuliwa na tatizo la homoni ya estrogen atapata chupa 5, dozi ya chupa 5, na zote hizo kwa sadaka ya shilingi 10,000 kwa idhini yake tabaraka wa taala. Utashangaa kwamba siku ya Jumamosi ushindwe kufika au siku ya Jumapili ushindwe kufika kwa ofa hii. Kama itatoka ofa hii ikapita ofa hii, huwezi kuipata tena kwa sadaka namna hiyo. Lazima sadaka yako itaanzia 60,000, 70,000, 80,000 kwenda mbele. Kwa hivyo ichangamkie. Tunapatikana maeneo ya Ligula B, barabara ya Runyota, tupo jirani na Amigo. Hapo ndipo nyumba ya tiba na dua inapopatikana. Bado iko Mtwara mjini na bado haijafanya safari wala haijaondoka. Sasa isije ukasubiria mpaka nyumba ya tiba na dua haipo ndio uanze kusema oh, unajua nilikuwa najipanga panga.
Utajipanga mpaka lini? Ni matofali eh? Kwa hiyo biidhnillahi tabaraka wa taala, chukua hatua kabla ya hatari. Sasa basi tunasema taghayyurati aljinsia, mabadiliko ya kijinsia. Yani baba anapokuwa hana homoni ya testosterone au hazalishi, mwili wake hauzalishi homoni ya testosterone, kuna mabadiliko makubwa sana ya kijinsia upande wake yeye mwanamume. Kwa nini tunasema fahuwa hormonu almas'ul ani tahfizi nashat aljinsia haithu annahu, tunasema kwa sababu ndiyo homoni mama, ndiyo homoni baba ya hiyo testosterone kwa mwanamume, ambayo imebeba jukumu kubwa kabisa kabisa an tahfizi nashati jinsia, kwenda kuamsha ule uwanamume wa mwanamume, yani kukaa mwanamume shababi, mwanamume jembe kweli kweli, ili aweze kuamka na kuwa mwanamume shupavu, awe ni mrungurungu wa kweli, awe ni mlingoti chuma kweli kweli, anahitajika kuwa na homoni ya testosterone zilizokuwa sawa katika mwili wake. Sasa haithu annahu, kitendo ambacho hii homoni ya testosterone inakuwa katika hali ya namna hii, tunasema moja, yuaddi nuqsanihi ila inkhifadhi raghabati fi mamarisati aljinsiya. Mwanachuoni anaanza kusema kwamba homoni ya estrogen, ya testosterone pindi inapopunguka, yuadi inqisanihi ila inkhifadhi raghabat fi mamarisati aljinsiya, kupunguka kwa homoni ya testosterone kwa mwanamume kunampelekea kupungukiwa na raghabat mamarisat aljinsiya, kupendelea kwenda mlima Kilimanjaro, yani hamu ya kwenda kutalii anakuwa hana mwanamume huyo. Na wapo watu wanamume wa namna hiyo kwamba ule uwezo wa hamu, ile hamu ya kusema leo ngoja niende nikatalii nikapande mlima Kilimanjaro, hana kabisa. Yani hata kama akapita pale Moshi na akiwa na ile basi la Mtei au basi la Tahmidi au basi la nini, yeye anafaa kuutazama mlima ule, wala hata ile hamu ya kwenda kuupanda mlima hana. Hata kama msitu wake ungekatwa ukabakia mweupe, bado pia hata hamu hana. Sasa hii ni hatari, najua wakubwa wananielewa vizuri sana. Kilimanjaro kule, ya salam. Kwa mwanamume huyu anapungukiwa na hamu ya kwenda kupanda mlima Kilimanjaro kwa sababu tu homoni ya testosterone kwake hakuna. Wa qillati huduthu al-intisabi la-adwi, lakini pia kwa kupunguka kwa homoni ya testosterone kwa mwanamume kunapelekea kushindwa kuwa mlingoti chuma, bendera chuma na kamba yake kuwa chuma. Kupunguka kwa homoni ya testosterone kwa mwanamume kunampelekea mwanamume huyo kutokuwa mrungurungu na kuwa rungu la ukweli, hawi katika hali ya namna hiyo. Kwa hiyo wabitali tuatadini adada hayawanati almanawi, subhanallah. Na hata hivyo mwanachuoni anasema wabitali, hata hivyo tadini adadi hayawanati almanawiya, kunapelekea mwanamume kutokuwa na homoni yake ya testosterone kutamfanya kushindwa kuzalika, yani kuzalisha sperms zake kwa wingi. Kwa mwanamume huyu yani zile mbegu zake za kiume zitakuwa ni ndogo sana, yani ni vijitone tu ndivyo vitakavyokuwa vikipatikana. Sasa hii ni hatari sana. Na wakati Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala akasema katika kitabu kitukufu cha Qur'ani pale aliposema, baada ya a'udhu billahi minash shaitani rrajim, khuliqal insan min ma'in dafiq, kwamba kaumbwa mwanadamu kutokana na maji yenye kutoka kwa kuchupa kwa nguvu. Sasa ikiwa anatoa vijitone tu huyu mwanamume, afu utarajie kwamba atapata riziki ya mtoto? Haiwezekani. Haiwezekani kabisa. Sasa ndipo pale wanamume wengi tumezoea kuwalaumu akina mama tu, wewe huzai wewe, wewe huzai wewe, wewe huzai wewe. Kumbe tatizo ni la kwake yeye mwenyewe. Akini vitone.
Alafu anatarajia apate riziki ya mtoto. Saa ngapi utaipata? Baba yangu, inuka hapo ulipo, siku ya Jumamosi usiikose, kwa ofa hii maalum kwa ajili yako, kwa idhini yake subhana subhana. Ama kitu cha pili, mabadiliko ya kijinsia. Jambo la pili la mabadiliko ya kijinsia katika mwili wa mwanamume kwa sababu tu ya kukosekana homoni ya testosterone kwake. Mwanachuoni Ibn Sina anasema yabda'u testosterone bin ikhfadhi lada mu'adham ar-rijali ba'da sanni 30. Asema mara nyingi sana tatizo la upungufu wa homoni ya testosterone huanza na kujitokeza kwa wanamume pindi wanapofikisha miaka 30. Ndiyo matatizo haya huwa yanaanza hapo. Yaani akishafikisha mwanamume miaka 30, mara nyingi sana ndipo matatizo haya ya upungufu wa homoni ya testosterone kwake huanza kupungua. Na jinsi yanavyoendelea kupungua ndivyo mlingoti chuma unavyoendelea kudondoka. Kadri homoni hii inazidi kupungua ndivyo hata ile hamu ya kwenda kutalii haipo. Kadri homoni hii jinsi inavyoendelea kupungua ndivyo hata ule uzalishaji wa mbegu unakuwa ni mdogo, hatimaye unakuwa unapata vijitone tu. Subhanallah. Kwa mwanawazuoni akaeleza katika hali ya namna hiyo. Kisha akasema, anasema wa yumkin an yusahibahu qillatu fi raghabati aljinsi, na si tu mwanamume huyu anapofikisha miaka 30 kwamba ndiyo ikawa mwanzo wa kupatikana upungufu wa homoni yake ya testosterone, bali hata hivyo itaambatana na upungufu, uchache wa kupendelea kwenda kutalii. Al-amru alladhi yadfa'u al-kathir ila raghabat bitaqaddumi al-umri, ambalo tatizo hili mara nyingi sana huwatokelezea wanamume ambao umri wao umesogea mbele, yani kuanzia miaka 30 kwenda mbele. Matatizo haya ya mlingoti chuma kwao ni vitu vya kawaida. Matatizo kwao ya kutokuwa mrungurungu na kuwa rungu la ukweli, matatizo haya huanzia kuanzia miaka 30 kwenda mbele. Matatizo haya ya kuwa na mbegu zilizokuwa ndogo sana huanzia katika miaka hiyo na kwenda mbele katika hali za namna hiyo. Kitu cha tatu katika mabadiliko ya kijinsia kwa mwanamume wakati atakapokuwa homoni zake za testosterone kwake ni ndogo. Kitu cha tatu ni hiki, nisikilize babangu hapo ulipo, kwa idhini yake tabaraka wa taala. Sheikh Hamisi nipo kwa ajili yako kukusaidia, kukupa ushauri, walau hata kukupa tiba kwa idhini yake subhana subhana. Mwanachuoni Ibn Sina anasema kama haya yafuatayo. Kitu cha tatu anasema yuani baadhi ar-rijali mimman hamma fi sanni 20 au 30 au hata awal 40 min mashakil fi intisabi au muayyiqat as-sihhati ukhra tahuddu min nashatihim al-jinsiyya. Sikiliza hiyo, anasema mara nyingi sana wanamume husumbuliwa na wakati mwingine anasema, na wakati mwingine katika hii sehemu ya tatu anasema na wakati mwingine wanamume husumbuliwa na tatizo hili la upungufu wa testosterone kwao wanapofikisha sanne 20 au 30, wanapofikisha miaka 20 au miaka 30 ndio wanaanza kupungukiwa na homoni hizo. Ndio maana nikasema mara nyingi sana wanamume huanza kwenye miaka 30, lakini mwanachuoni akasema hata hivyo inawezekana mwanamume wa miaka 20 pia naye akawa na tatizo hilo la upungufu wa homoni ya testosterone, au hata awal 40 min mashakil, au hata mwingine amejitahidi sana matatizo haya yakaja kumtokea kuanzia miaka ya 40 katika umri wake, na matatizo hayo fi intisabi katika kumfanya kuwa mlingoti chuma. Matatizo hayo yakamwanzia miaka 40 kwenda mbele, akawa tena sio mrungurungu wa kweli. Lakini wengine kwa sababu tu ya upungufu wa homoni ya testosterone, unamkuta kijana wa miaka 20 anahangaika kutafuta dawa za mlingoti chuma. Mpaka unajiuliza, wewe kijana wewe, huu ujana umeutumiaje? Ulikula bata sana nini? Au ndio ile nakula ujana? Maana kuna Kuna bwana mmoja kaimba muziki yake huko, anasema nakula ujana, sijui niacheni mimi nini nini, nakula ujana.
Eh. Sasa
Sasa unakula ujana mpaka ujana unakutafuna ukiwa bado kijana. Ukifika mzee unakuwaje sasa?
shida unajua ni nini? Vyakula, mafuta, vyakula ambavyo wataalamu wanasema non perishable, vyakula ambavyo haviozi, unavijua.
Ala. Ya salam.
Si unaenda supermarket unakuta maharage
Maharage yatokea mwaka 2020 mpaka leo yapo.
tangu mwaka jana bado yapo. Eh, eh, eh.
Tena yameshapikwa kabisa.
Unakuta maharage tangu mwaka jana bado yapo na yametulia. Wewe kazi yako ni kuchukua pale kwenda kuunga tu.
Yanakusubiri tu.
By automatic anakuwa ameshaungwa.
Unachukua kijiko tu, wewe ni kufungua kile kizibo cha kile kikopo, unatia kijiko, unakula.
Wewe unachukua unatia kwenye wali, unatia unapiga bila wasiwasi.
Tokea mwaka 2020 unakuja kula mwaka 2022.
Eh.
Wakati maharage ya kawaida tu yaliyopikwa yakiachwa wiki utakuta wadudu.
Eh. Wiki maharage ambayo yamepikwa, yaani yamepikwa alafu uache leo yaamke kesho tena, yaache umeyapika leo, usiachemshe kesho asubuhi, yaache masaa 6 alafu njoo angalia.
Kesho, kesho kutwa, siku 7. Subhanallah. Yashachacha mpaka yashatoa ule uvundo uvundo ule.
Ala, ila hayo hayaozi.
Sasa ndio yale tunasema kwamba unamkuta ni kijana wa miaka 20, homoni za testosterone kwake hakuna.
Eh.
Kitendo hicho tena unamsikia kabisa ni shehe mimi. Yaani hata ile hamu sina.
Mm.
Unamtazama mara mbili mbili yani. Subhanallah. Yaani hata hamu huna, sina. Nikipanda mlima mara moja tu chali.
Chali. Mm.
Sasa unamjengea picha huyu ni wa miaka 20, akifikisha miaka 40 inakuwaje?
Hatari.
Si tutamuita nani? Mimi niseme kaka yangu mdogo wangu Sheikh Hamis Suleimani yuko hapa kwa ajili yako. Niko kwa ajili yako. Unajua Mwenyezi Mungu ameweka vipawa mbalimbali hapa duniani. Fundi seremala amsaidie yule ambaye sio fundi seremala kumjengea vitu.
Mm.
Fundi nyumba amsaidie yule ambaye sio kujenga amjengee nyumba.
Mm.
Fundi sijui, wakati yeye mwenyewe mjengaji unaweza kukuta anajenga nyumba nzuri hata nyumba yeye hana.
Yaani mjengaji anajenga anamjengea mtu bonge la mjumba magorofa huo.
Bonge la mjengo lakini yeye hana nyumba. Wewe hujawahi kumuona fundi seremala anatengeneza vitanda vizuri lakini wewe kamwangalia anapolala.
Do.
Analalia kitanda cha kamba.
Mganga ajigange.
Kwa hiyo tunasema kwamba hivi ndivyo vipawa Mungu alivyovigawa katika ardhi.
Eh.
Huyu amsaidie yule, huyu amsaidie yule. Na mimi niko hapa kwa ajili yako wewe ndugu yangu. Njoo tuweze kuondosha tatizo hilo. Ni siku ya Jumamosi asubuhi tu mapema. Takusaidia kwa kukupa chupa 5 muhimu sana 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 kulingana na tatizo lako namna gani utakavyonielezea. Ikhwan, ndugu zangu, ni maeneo ya Ligula B, barabara ya Runyota. Ama tunakuja eneo la pili la tatizo la testosterone, homoni za kiume hizi zinapokuwa kwa mwanamume hakuna kabisa. Sikiliza hili. Taghayurat elgasadia, mabadiliko ya kimwili. Unajua kuna mabadiliko ya kimwili Bwana Rajab ambayo yanaweza yakatokea kwa mwanamume mpaka ukashangaa.
Mm. Ndio.
Mpaka ukashangaa hivi huyu ni mwanamume au ni nani?
Do. Ndio tumesema kwamba unaweza kujikuta unaona ingia kwenye kampeni zile za ulimwengu.
Ala.
Eh.
Kampeni gani hizo? Umeniambia utaniambia baadaye.
Eh.
Ya salam. Sasa kuna mabadiliko ya kimwili kwa mwanamume ambaye aliyepungukiwa na homoni ya testosterone.
Mm.
Utamjuaje? Angalia kama haya tuliyosema. Na wewe baba, hebu jitafakari hapo ulipo. Ukijiona hivyo, amka haraka sana kabla hujaitwa majina fulani fulani hivi. Mwanachuoni anasema hivi, tadakhumu ethadiaini, mwanamume kuwa na matiti au kuvimba matiti.
Do. Eh.
Haya manyonyo, au sivyo?
Ndio. Mm.
Sasa mwanamume unamkuta kifua chake kinafanana au kinaelekea kufanana na cha mwanamke.
Do.
Sasa hiyo ni hatari hiyo.
Ndio.
Hiyo ni moja ya kukutambulisha kwamba homoni ya testosterone kwako imepungua.
Imepungua. Na pengine kuna homoni kati ya zile mbili zile.
Zile za kike kule ndio zimekuja kwake yeye.
Zimehamia huko.
Inaitwa al-ustrojina Homoni oburujistiruna.
O progesterone. Ndio.
Salam. Naam.
Eh.
Kwa hiyo anasema tadakhumu thadyaini, baba kuvimba au kaka kuvimba maziwa.
Eh.
Wa adami ziyadati fi hajmi adwi dhakari wal khisiyataini. Kingine hiki tena ni muhimu sana, nisikilize kakaangu au kama mamangu nasikiliza hili, liangalie kwa mwanao, kwa kijana wako, kwa mumeo au kwa mwingine, kwa boyfriend wako huko, vyovyote itakavyokuwa.
Mm.
Na ukamshauri aje nyumba ya tiba na dua. Tumesema kuvimba maziwa, wa adami ziyadati fi hajmi adwi dhakar, na kushindikana kukua.
Kwa kumbe unawezekana ukasema na kifua nyumba lakini
Kumbe ikawa so ni boxi tu. Sikiliza bwana Mnakana, anasema wa adami ziyadati fi hajmi adwi dhakar, na kushindwa mwanamume kiungo cha mkongojo wake wa kupandia mlima Kilimanjaro kukua.
eh. Ndio.
Yani akana kamkongojo kadogo.
Eh.
Walkhisiyataini, na zile tairi zile
Mm.
za kupandia mlima Kilimanjaro zikawa ndogo, au ndo moja ndogo nyingine kubwa.
Ndio. Eh.
Kuna zile tairi.
Naam.
Tairi zile.
Ambazo ndo zinakufanya utembee.
Tairi hizo.
Naam.
Si unaona hata Wamasai wakivaa viatu vyao zinakuwa ni tairi.
Kuna mitaili chini huko anavaa matairi ili anajua anaweza kutembea nayo miaka 10, 15, ingine mpaka atupe.
Anavaa matairi chini huko miaka 10. Sasa huyu badala ya kutembelea miaka 10 moja linakuwa dogo lingine kubwa, tairi hilo.
Mm. Ndo ili dogo la kubamiza
Sasa hebu niambie hilo gari litatembea linatembea kiupande upande namna hii.
upande upande we.
Kwa sababu lazima upande mmoja utainuka wa gari na upande wa pili utatitia.
Sasa kama unapanda mlima si rahisi kupinduka gari hili.
Ndio nakwambia sasa, hii ni dalili mojawapo. Kwa hiyo wale ambao wanalalamika kwamba mkongojo wangu mimi mdogo wa kupandia mlima Kilimanjaro, mkongojo wangu mimi mdogo, njoo nyumba ya tiba na dua upate suluhisho hilo na uwe na jimkongojo hasa.
Eh. Mm.
Yaani ukikita pale unapanda tu vizuri mlima Kilimanjaro, ki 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 mpaka mlima wenyewe unasema leo shughuli ndani.
Du. Shughuli na.
Ya la rawa, subhanallah, ya salam.
Eh.
Hiyo ni la kwanza, mabadiliko ya kimwili kwa sababu tu ya upungufu wa homoni ya testosterone. Au jambo la pili la mabadiliko ya kimwili kwa sababu tu mapungufu ya testosterone, homoni yako ya kiume kwako wewe mwanamume hakuna, nili hapa ziyadati duhun fil jismi khasat idha kana ar-rajul la tumarrisu al-inshitat ar-riyadiyya. Asema mwanamume kuwa na mafuta mengi,
Mm. Mwilini.
mwanamume kuwa tipwa tipwa tetema.
Make unaweza sema mafuta mengi yale ninayopaka huwa yanakuwaga mengi. Ah. Eh.
Mafuta mwilini yaliyozidi, yani kawa tetema kweli kweli yani.
Eh. Kwa maana aliyokula yale. Ndio.
Sasa hasa kuzidi kwa mafuta hiyo ni kitendo ambacho kampelekea hata yale mazoezi kwake ni kidogo. Yani akitoka hapa Chuno, watu wanapeteka uzunguni, sio?
Uzunguni. Mm.
Ya salam. Ukitoka Chuno uzunguni, ukisema umkimbize kidogo mpaka kufika soko la Chuno pale.
Eh. Mm.
Hoi.
Mbali pale.
Mbali Ala.
Eh. Unaweza kutoka hapa mpaka kwenye mnara huo.
Taabani.
Eh. Mtu akashindwa.
Wallahi mtihani sana. Kwa katika hali za namna hiyo. Lakini kitu kingine cha pili, cha tatu ambacho kinaweza kukupelekea kilichopelekea tuseme kimetokea katika mwili wako au mabadiliko yaliyotokea katika mwili wako kwa sababu ya kupungukiwa homoni ya testosterone yako ya kiume, homoni yako ya kiume wewe mwanamume, tunasema hivi inkhifadu fi katlata adalati lianna testosterone yusaidu fi binai al-adalat. Mwanamume kuwa na viungo vifupi
Mm.
au mwanamume tuseme asiyerefuka, yani ni mtu mzima lakini ukimwangalia kimo chake ni mdogo.
Ndio. Mm.
Tulisema nini wale emoro, sio emoro?
Imoro kutoka Kongo.
Wale maemoro wale Walipatwa na tatizo la upungufu wa homoni ya testosterone kama watakuwa ni wanamume katika hali za namna hiyo.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo zile adalat zinakuwa kwake ni ndogo, lakini pia kujenga viungo vyake, fi binai adalat, kujenga viungo vya mtu. Unajua kuna mtu mwingine viungo vyake vimepangika, au sivyo bwana? Yaani ukimtazama tu unasema, wenyewe wanasema chest nini, chest nini ile kifua ile kwamba unaona mbavu zimepangika nini nini, yani hata mama akija na anachezea bodi vizuri kabisa yani.
Kifua. Unaona wanasema
Lakini sasa unakuta mtu shehe, yani
ndio
huyu kifua kiko wapi, tumbo liko wapi, mbavu ziko wapi?
kila kitu kipo kwenye eneo moja.
Kwa hiyo hilo ni tatizo nalo katika hali ya namna hiyo. Kwa hiyo tunasema ama kitu kingine cha mabadiliko ya mwili kwa mwanamume tunasema taathur al-idham, upungufu wa homoni yako wewe mwanamume ya kiume inayoitwa testosterone itaenda kusema, tunasema tu'thiru al-idham, itaenda kuathiri mifupa. Haithu anna min a'rad naqs hormone testosterone 'inda ar-rijali almuhtamalati hiya isabati bimarad hashashatu al-'idham. Mwanachuoni huyu anasema, baba yangu nisikilize huko ulipo. Mwanachuoni huyu anasema kwa sababu upungufu wa homoni ya testosterone kwako si tu kwenda kuathiri mifupa, bali itaenda kuzalisha maradhi hashashatul idham, yani kupasua kwa mifupa, mifupa inayopasua.
Inapasua.
Sasa mtihani, ndio maana utamkuta mtu mwingine mifupa yake inauma, mtu mwingine utamkuta mifupa yake hata akikaa kukaa kwenye mpaka
Ndio. Inataka kuvunjika.
jamani, au mtu mwingine akiinuka unasikia magotini hapa, unasema wewe una springi au una kitu gani kwenye magoti yako? Kumbe ni tatizo la mifupa. Na mambo mengine mengi ya kimifupa mifupa yataenda kumtokea mwanamume kwa sababu ya upungufu wa homoni ya testosterone kwake. Kumbuka tulikuwa tunaendelea kuelezea homoni ya testosterone na tupo katika nukta inayosema mabadiliko ya kimwili baada ya kuwa tumeelezea mabadiliko ya kijinsia kwa mwanamume. Ama kitu kingine, tasaqutu sha'r aljismi, mwanamume kuwa na nywele zinazonyofoka nyofoka, zinadondoka dondoka, zinakatika katika.
Kichwani.
Haith anna inkhifad hormonu testosterone qad yusabbibu fuqudani ba'dan min shu'ur alwajhi, kwa sababu inawezekana vile vile kwa upungufu wa homoni ya testosterone mtu akapungukiwa na nywele za usoni. Nywele za usoni zina majina yake, kuna sharubu, kuna ndevu, kuna nini, mustache, sio? Mustache ni upi?
Mustache. Mustache ndio unaota juu ya
Hapa karibu na pua hapa ndio inaitwa mustache.
yeah.
Na kuna huu ulioko kwenye mdomo wa chini hapa kwa ndani hapa kabla hujafika kwenye kidevu hapa, wallah, huo unaitwa nini huo?
Hapa naam. Sasa wewe utabidi nitafute jina la Kiswahili, watatusaidia.
Watatusaidia hapo. Halafu kuna hizi ambazo ndio kwenye kidevu tunaita nini? Ni ndevu.
Ndevu
Halafu kuna hizi zinazoanzia huku juu kwenye nywele za kichwa kwenye masikio kushuka mpaka kwenye ndevu, zinaitwaje hizo?
Zinashuka kwenye ndevu. Nazo pia watatusaidia. Bosi si upo hapa? Oya, sogea kwanza hapo kwenye mic. Sogea kwanza hapo. Bana.
Zipi hizo?
Kuna mustache, si ndio?
Ndio.
Hizi za hapa zinaitwaje? Unacheka.
Sasa okay, wasikilizaji watatusaidia, lakini almuhimu ninachokusudia ni kwamba yani mwanamume huyu hata ndevu kwake zinakuwa zimeota mafungu mafungu.
Hizi hapa. Ndio.
Moja unaikuta iko hapa, nyingine iko huku, nyingine iko huku. Sasa unasema hizi ndevu za namna gani? Sasa tu unyoe kabisa tujue kama wewe una ndevu. Huyo ni kwa sababu hizo ni wallah.
Hizi ziko hapa, hizi hapa, hizi huku.
Tunasema hayo ni mabadiliko ya kimwili kwa sababu ya upungufu wa homoni ya testosterone kwako wewe mwanamume. Ingawa muda unatuacha unatutupa matiti, Muda unatutupa matiti, si ndio Kiswahili fasaha hivyo?
Muda unakimbia kweli kweli, unatuacha.
Unatuacha, unakwenda matiti.
Unakwenda matiti.
Salam. Lakini pia tunasema katika hali za namna hiyo, kwa sababu homoni ya testosterone inafanya kazi hiyo. Lakini kitu kingine tunasema au laanat, sha'ru laanat, nywele za tunasema sha'ru laanat, tunasema na ule msitu wa mlima Kilimanjaro pale. Sasa pale Kibosho hapaoti, sio unaelewa vizuri, nyasi hakuna, wapo wana au ile sakaini au nywele za sakaini.
Nyasi hazioti.
Sakaini ni hii mihundi hapa, unajua kuanzia kwenye goti mpaka hapa chini. Kwa mwanamume mara nyingi sana ni eneo husika la kuotaota nywele nywele, au sivyo? Hizi kwenye miguu, yani kuanzia kwenye goti mpaka kwenye fundo la unyayo, hapa panakuwa panaota nywele, sivyo?
Kwenye miguu. Kutoka kwenye goti kuja chini. Ndio.
Sasa unamkuta mwanamume yani hata unywele hana, hata wale malaika hawapo. Unasema huu ni mguu wa mwanamke wa mwanamume? Hiyo ni dalili ya upungufu wa homoni ya testosterone kwa mwanamume.
Naam.
Wallahi, alhamdulillah. Mimi niseme mada ni tamu, ningependa kuendelea kwa mengi zaidi, lakini sasa itosheke au tutosheke katika hali ya namna hiyo, kwamba tulikuwa tunamzungumzia leo mwanamume, upungufu wa homoni ya testosterone yake yeye mwanamume, nini kinachoenda kutokea kwake. Kwa hiyo kama utakuwa umenielewa kwa maandalizi haya ninayokuandaa, baba yangu, kaka yangu, utaona ni namna gani ni umuhimu kwako kuja kupata dozi nzima ya chupa 5 ili ukafanye mwili wako katika korodani zako zizalishe vyema homoni ya testosterone kwako.